YouTube channel again. Wacha niongelee hii video iko hapa, hii yenye unaona hapa. Yes, I think kila mtu ameona hiyo video, imetamba sana mtandao yote, mpaka wengine mmetriki kusema mpewe namba ya huyo madamu muende mkamfanyie kazi. Anaonekana akiwa na upendo sana kwa Savara. Namba 1, shikilia masikio yako. Ukiangalia hawa watoto, mmoja amezaliwa Monday, mwingine Tuesday, mwingine Wednesday, alafu Thursday wakazaliwa wawili. Haya, tukifika kwa Mwarabu, kumbuka mimba ya Mwarabu haibebangwi miezi 9, usiniulize mbona. Haya, tukuje, Mwarabu ni mtu ajui mambo na mtoto. Akizaa leo anakupea, unaendelea. Huyo msichana mnaona analia, yeye ndiye anaweza jua analia nini. Huenda ikawa hata salary hajaongezwa, kitu ameongezwa ni watoto kuzaliwa leo, kuzaliwa kesho, kuzaliwa kesho kutwa. Unaweza ukaangalia hiyo video ukaanza kumchukia madamu wako, yeye hakupendi vile huyo anapendwa. Mama, hakuna upendo uko hapo. The way una struggle, the way huyo msichana amestruggle mpaka amefika the end. Unamuona huyo msichana machozi anaangusa, ni yeye anajua ni ya nini inaanguka. Wewe unaona ni machozi ya kumisi hawa watoto, maybe ni machozi ya zile shida ameacha hawa watoto, ameacha nyuma wakipitia na si wake. Watapitia shida wakiwa na mama yake. Utakuja kuniuliza hapa, watoto watapitiaje shida wakiwa na mama yake? Number 1, Mwarabu akiwa atakuchenji mtoto pamasi. Mwarabu ni mtu chakula ikiiva anakimbia, hata akumbuki kama mtoto anakulanga. Akishashiba ndiye anakufuata kitchen mahali unaweza vyombo akuulize mtoto alikula. Wako hivyo. Kitu kingine, mtoto wa Mwarabu si mtu unakosoa like amefanya makosa umkosoe, hapana, hawataki hivyo. So zile zenye huu msichana amepitia kwa hiyo nyumba yenye wewe unapiga makofi ukisema mabosi wazuri, wazuri juu ya kumchukua bibi akienda kwao. Mwarabu anaona umuhimu wako siku yenye unatoka kwa nyumba yake. Hiyo ndio nataka uunderline. Mwarabu anaona uzuri wako siku yenye unatoka kwa nyumba yake. Hao watoto wanalia, wanalia ukweli. Wamepaki kwa mikono ya mama yao, lakini sio mama yao. Mwenye ameenda ndio mama yao. Na huyu msichana ukiona machozi yanaanguza, kwa akili yake kuna vitu anafikiria usione ni za muhimu. Maybe hata analia tu akisema kama si mateso ya mama yenu hata ningepostpone hii safari tuendelee kukaa na nyinyi, lakini kwa sababu ya mateso napitia kwa hiyo nyumba, wacha niende tu. Na nyinyi mnafikiria ati analia kuacha hawa watoto. Let me tell you guys, mimi nawaambianga story na and again. Hapa kwangu niko na mtoto wa miaka ngapi? Hii. Miaka ngapi? Hii. Kitanda yake hii hapa. Kitanda yake hii hapa. Ndio hii. Iko hii side. Hii. Hii. Hii pia inaonekana. Mimi niko na mtoto wa miaka ngapi? Hii. Analala hapa kwa kitanda, mimi nikilala hapa chini. Huyu mtoto ni miaka ngapi nakwambia? Ni 4. Mafi anarunda kwa nguo imetosana hii ngumi. Nimewahi mkasirikia ndiye at least aone wacha niende kwa choo. Niliambiwa mamake usiwahi kasirikia mtoto. Kutoka hapo nikachange, akikunywa nampigia makofi. Nampigia makofi. Mtoto wa Mwarabu kupenda si tena kupenda sababu sababu unapendwa. Anakupenda sababu kuna zile vitu anakufanyia, ukiangalia hivi unaona huyu nikimpiga atakufa, unameza. Huyu nikimpiga nitaleta shida. Huyu nikimkosoa nitaharibu kazi, unaendelea kumeza. Wewe unaona unapendwa. Huyu msichana amepitia mengi, mwache aende akapumzike. Kama uko kwa nyumba ya watoto, unajua hawa watoto wa Mwarabu ni kusema nini? Wewe ni sawasawa na mwenye kuna hiyo akili ya huyo mtoto. Wenye wako Kenya, wenye wanaplani kukuja, hai wako wanapiga makofi, nipate boss kama huyu. Kwenye unaenda nenda ukavumilie. Huyu amevumilia mengi. Niko sure hiyo nyumba ametoka, wewe ukiingia itakushinda. Sababu ulikuwa unaona vitu unashangaa, Hizi ndizo alikuwa anapitia. Utainua mikono juu na mapema. Nimeona mnashangilia sana. Ai, mimi ningepata pesa kama huyu. Huyu bosi anampenda saa ngapi? Saa ngapi? Saa gani? Saa gani? Mtajua mjui. Nawaambia huenda ikawa hata ile salary aliingia nayo ya 250 ndio anaondoka nayo. Lakini kitu ameongezwa ni watoto kuzaliwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday wawili.